Kwa awali deni tulikuwa tunadai bilioni 1 na milioni 21. Kwa hiyo lakini mpaka sasa deni ni milioni 966 na laki sita na sabini na nne. Kwa hiyo utaona kwamba ni kiasi kidogo sana ambacho kimelipwa ukilinganisha na deni halisi ambalo Juni 2024 lilikuwa bilioni 1. Kwa hiyo tofauti ni ndogo sana, lakini bado tunaendelea kufanya jitihada kuhimiza ili wateja waendelee kulipa hayo madeni, ikiwezekana kuyamaliza au kuyapunguza au kumaliza kabisa deni hilo. Jitihada tunazofanya kama ofisi, kwanza huwa tunawaandikia barua za kila wakati, especially ndani ya mwezi mara moja, kukumbushia madeni hayo. Jitihada ya pili ni kuwafikia wale wateja physically, kuonana na wakuu, kuzungumza nao hali halisi ya madeni yao na jitihada gani wanachukua. Hili deni kutokana na utendaji kazi wa sasa, kuna wakati wazabuni ambao wanatuletea hivi vifaa kwa ajili ya utekelezaji wa haya matengenezo wanaleta mgomo kwa sababu ya madeni yao hayo makubwa. Kwa sasa kwa mwaka wa fedha 25/26 wakala ulikuja na mkakati mpya wa utendaji kazi wa kuintroduce prepaid mode ya biashara, kwamba mteja anakaguliwa gari, anapata makisio, zeni anapata bili moja kwa moja, anafanya malipo, kisha tunaendelea na matengenezo. Kwa hiyo hii prepaid mode imesaidia kucontrol madeni au kuto kuwepo kabisa kwa madeni, kwa sababu ofisi haitoi huduma bila kupata malipo. Kwa sasa madeni imekuwa ni historia, hatutengenezi tena madeni. Kwa hiyo mteja kama hana hela, basi sisi hatuwezi kutoa huduma. Kwa hiyo tunaishukuru kwa hilo serikali. Nadhani kwa sasa itatuinua kutoka huko nyuma mpaka mbele, na hii imeleta faida hata kwa wazabuni, kwani hata malipo wanalipwa kwa wakati, kwa sababu mteja ambaye amepatiwa huduma anakuwa amelipa.